Naitwa Virginia Wangari Muruga. Niko na mtoto hapa anaitwa Hilda Njeri wa form 3 Papo. Sasa tulisikia habari ya kwamba shule yetu imechomeka, Utumishi Girls. Na kama kawaida ukiwa mzazi unajua mtoto wako ako upo, hawezi pumzika, hawezi furahia, hawezi pata amani. Sisi ndio tuliamuka, tukafungua simu, tukaanza kuchukua habari. Mimi Mungu amenisaidia, niko na rafiki yangu hapa Gilgil. Nimetoka Samburu, Maralal County, Samburu County, Maralal Town. Sasa nikapigia rafiki yangu wako hapa Gilgil, anaitwa Mama Gideon. Nikamuuliza hali, akaniambia watoto ako hospitali na mtoto wangu. Wakaenda huko hospitali inaitwa Mathare, mtoto akadungwa masindano ya painkiller, wakapelekwa hapa St. John hapa Gilgil, akaambiwa mpaka apigwe x-ray. Akashukuliwa na gari, wakaenda mpaka Nairobi Women Hospital hapa Nakuru, ndio afanyiwe MRI. Juu alikuwa na shida, amekaa nyumbani wiki 2 akiwa mgonjwa miguu, makoti inafura. Sasa ikasemekana juu yeye ni mmoja wa wale waliruka. Yeye alipoamuka akaamushwa na makelele, yeye akatoka kwa kitanda, moshi ikamfumania, akasikia kisugusugu. Aliposikia hivyo, yeye akaona kwa mlango watu wamejaa. Watu wamejaa. Yeye alitoka, wakaenda wakatafuta dirisha moja. Wakafungua dirisha, yeye aliruka kutoka hiyo ghorofa ya juu, aliruka na mwili yake. Ni Mungu tu alimulinda. Juu hata Biblia inasemaga Mungu ataagiza malaika watakushukua juu juu. Aliokolewa na Mungu. Siwezi sema hata ni bidii yake ama ni ujuzi, ni Mungu tu alimuokoa. Sasa alipoanguka na ile ni mguu ilikuwa na shida, alirudi shule Tuesday, amekuwa nyumbani wiki 2 juu ya hiyo mguu. Aliruka na hiyo mguu tena akaanguka hivyo. Sasa wakati alianguka akasimia. Watoto ndio walimshukua wenzake, ndio akateremshwa hospitali. Sasa huyo mama rafiki yangu kutoka saa 8 akakaa kumtafuta, akaambiwa kwa hospitali. Ndio akakuja akamshughulikia, akatumwa MRI huko Nairobi Women Hospital Nakuru, akaenda akafanyiwa, ikasemekana ako sawa, hakuna crack, lakini ni muscle pull. Sasa akatibiwa, tukarudi hapa Gilgil Town. Tumelala hapo ndio tukuje tuchukue vitabu tukijulia hali. Sasa tumekuja, tumeruhusiwa sisi, tumechukua vitabu, sasa tunarudi kwetu Samburu. Lakini kitu ningeweza kuomba sisi kama wazazi tujaribu kuongelesha watoto wetu, tuwaambie mambo kama hayo wasiwafanya tena. Hii ni roho huwa inatembea, na hii roho inaweza kemewa na kuzimwa. Hii roho tukikataa na watoto wetu wasifanye, hii roho tutaishida kwa jina la Yesu. Kwa hivyo sisi kama wazazi tuko na jukumu la kuongelesha watoto wetu. Tena mimi wacha niongee kitu moja juu ya hii shule. Vile sisi tunaijua na vile tulikuja kutafuta hii shule, tulitoka Samburu juu ya vile tumesikia habari njema ya hii shule. Na mtoto nilipomuuliza kama anaweza hama shule, yeye anasema shule hawezi hama. Shule ni mzuri, security iko smart, chakula wanakula vizuri, walimu wanasomesha vizuri, mambo yote iko sawa. Ni mmoja tu ametumiwa na shetani kuharibu. Lakini tunasema hatutakubali mambo iharibike. Hatutakubali. Sisi kama Wakristo, sisi kama watu wanamcha Mungu, tusimame kuombea taifa letu. Tusimame kuombea watoto wetu. Tuombe ili hii shetani, hii mbinu anatumia kuchoma na kuharibu maisha ya watoto wetu ifike mwisho kwa jina la Yesu. Tuendelee kuomba, tuombee taifa, juu hii ni mambo ya kuharibu hata sifa ya taifa letu. Tuombe Mungu aibariki na iponye nchi yetu. Na niko na msichana wangu ako anaitwa Hilda Njeri Muruga, ako form 3, na nimewapatia ruhusa kuongea na yeye kumfanyia.
On Wednesday, it was a normal day, a public holiday. So, ungejua like what was to happen.
You don't know the next thing that was to happen. So on Wednesday at night, tukiwa tumelala, like we heard the noise. Alafu cube, like the noise ilikuwa inatoka from Stanford, a normal cube, and the noises cube. So hatukuwa tunajua the way forward after hapo. Oh my goodness. So after hapo tukasikia nduru, but sasa like hatukuwa tunashughulika. So like tukaanza kusikia a strong smell coming from the like dorm. So time yenye tuliamka tulipata like ni moto, but we didn't know the cause of the fire. I can't tell you the cause of the fire because personally I don't know the cause of the fire. So after hapo ni tutafute exit door tutoke. Alafu tukitoka like tukapata the door was closed. So ikabidi matron afungue the other door ndio watu wapite. Watu wakapita wakiumizana. So wenye tulikuwa tumefungiwa huko juu ikabidi turuke, but like hakuna mwenye alihamiwa sana. So tukaruka tukapelekwa hosi. Our principal like alikuwa anasimamia kila kitu. She's a good person because alitusimamia kila kitu hosi. Kama sisi wenye tulipigwa transfer to Nairobi Women's, personally alinilipia MRI that cost 20K so that I can be treated. So after hapo ndo wengine wakarudi shule so they can be picked by their parent. So what I can ask ni tusichenjiwe principal. Oh my God. Like our principal is a good principal who promote equality in the school. According to the teachers, they are good. I can't give you negative thing about the teachers because they sacrifice even their weekends to come to school to teach us. So I can't tell you the cause of the fire. Juu mi sijui. I came on Tuesday, so hata sijui kama kulikuwa na any rumors about the school. So after hapo like tuka like wakakujiwa. So for those who have died, may they rest in peace. For their families, we are very sorry. For those who are in hospital, we wish them quick recovery.
Labda hiyo siku kuamkia jana kulikuwa aje? Ilikuwa saa ngapi?
Kulikuwa na any dalili?
Vitu viliunfold na kwenye uliweza kujipata.
So according to me, it was a normal day. Like hakuna kitu kama ilikuwa ina suspectiwa. So after hapo like tulienda tukalala vizuri. No one suspected nini about anything that was to happen. Like maybe in one way or another tunaweza sema ni mtu alicause hiyo fire, but sasa siwezi sema ni mtu cause siwezi, I don't have the real thing to say like ni mtu alicause hiyo fire. So we don't know the cause of the fire. They are yet to investigate the cause of the fire.
Labda ilikuwa saa ngapi wewe ulisikia ama uliona aje hiyo usiku na ulifanya nini?
Moto ilianza saa 6 ya usiku, wakaanza kupiga nduru to alert the others. So mi time niliamka nilijua, ah, it's nothing that big. So like nilitoka kwa cube ndo napatana na moto. At first sikuamini, I thought ilikuwa like a dream. But sasa afterwards ndio sasa like tukaanza kualertiwa, kama unaweza shuka ushuke upitie the exit door, kama huwezi shuka kulikuwa na other exit door kwa dorm yetu, that is Stanford, but haikuwa kifungo iko inapatikana, so ikabidi tuvunje the cardboard ndo tupite. Tukapita vizuri kwa stairs, but according to me niliruka because I was about to faint.
Labda after kuruka ulijipata chini, uliumia ama na ulienda hosi aje ama?
Nilianguka nikaumia, nikabebwa mpaka kwa ambulance, nikapelekwa hosi. After hapo nikapigwa transfer to nini St John, where nilitreatiwa like a whole day. They took a whole day to treat us because walikuwa wanataka kujua the like pale venye umeumia na kukutreat vizuri. After hapo ndio nikabidi tena nipigwe transfer to Nairobi Women's, where the principal paid for the accommodation to Nairobi Women's na akanilipia the MRI for 20,000 Kenya shillings.
Ha marĩtwa njĩtagwo Virginia Wangari Mũrũga kuma Samburu County, Maralal Town. Niĩ ndĩna mwana gũkũ wa form 3 na niĩ ona ndiroĩ ũhoro ũyũ kuma thaa 6 tondũ mwaki ũrambĩrĩirie atĩ thaa 6 cia ũtukũ. Niĩ ndĩrarĩ o mũciĩ Marirare, thimũ nĩcio ndĩretirwo nacio, ndĩrerwo thukuru ya Njeri nĩ ĩhĩire, Utumishi Girls ndomu. Na niĩ mũtumia ũrĩa ũramenyithirie nĩ mũtumia mũrata wakwa ũkoragwo gũkũ Marirare, ũkoragwo gũkũ Gilgil, etagwo Mama Gideon.
Nĩwe ũrateng'erire rĩrĩa maraiguire thukuru nĩ yahĩa, marateng'era kũu Utumishi Girls, gũkũ Utumishi Girls, tondũ nĩ amenyaga mwana wakwa arĩ gũkũ, aroka nĩgetha anjoere mwana. Nĩ maraikarire mangĩkona mwana tondũ mwana wakwa nĩ ũmwe wa arĩa mararũgire kuma kũrĩa ngoroba ya igũrũ, o maraikirie ndirica, mararũga, mararũgĩra ndirica, aragwa thĩ. Na tondũ ararĩ na thĩna wa magũrũ na nĩ aikarĩte wiki 2 mũciĩ nĩ ũndũ wa thĩna wa magũrũ, rĩu kũringana na ũrĩa aragũire, aragũire arafaint. Aranjĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa we araiguire inegene ndomu, athiĩ maretha gwa kumĩra maraga, ndogo nayo ya mwaki ĩramũhũmbania, araremwo nĩ kũhuhia. Arona rĩu angĩgatindĩkana na andũ aume, aronire ũrĩa ũhũthũ nĩ gũthiĩ agũthiĩ arũkie ndirica, mararũkia ndirica, ndĩkoragwo na waya, maraikia ndirica ĩrahingũka, o mararũga kuma ngoroba-inĩ, ararũga. Rĩu ũrĩa aragũire na kũgũrũ rĩu aragwa ũguo, we arafaint, aroywo nĩ ciana iria ingĩ, na aragĩcugurĩkĩrwo aroywo nĩ ambulance aratwarwo thibitarĩ. Niĩ kumania na hau rĩu ndĩroragia riboti, nĩguo ndĩragĩcokire ndĩroya ngari, ndĩragĩũka gũkũ, na niĩ ndĩrakora ĩmũcugurĩkĩre. Arathondekwo kwa mbere Mathare Hospital, aracoka aratwarwo St John's, arahũrwo x-ray, kũratuĩka nĩ ũndũ wa mahĩndĩ tondũ nĩ kũgwa agũire kuma igũrũ, athiĩ atwarwo Nairobi Women Hospital Nakuru, nĩgetha ahũrwo mbica, amenyeke kana mahĩndĩ nĩ mathũkangie. Mbica ĩraugire sawa, no macũpuru. Koguo we no araremagwo, mwĩrĩ nĩ ũragandire, aragĩcugurĩkĩrwo na arathondekwo, na tũragĩcoka Girigiri nĩkuo tũraire, rĩu twagĩũka kĩroko nĩgetha tũkĩoe riboti. Ithuĩ tuoka andũ matigũgĩtĩkagio kũingĩra tondũ gũkĩrĩ na thirikari kũndũ guothe, twahoya nĩgetha tũkĩoe nginya mabuku, niĩ nĩ mabuku tũkũgĩrĩte, tũkĩonaga hali ũrĩa gũkĩhana.
Hihi ihoya rĩanyu no mwende gwĩkĩrwo safety measures cia gũtigĩrĩra arutwo atĩ nĩ marona kũndũ gwa kũrĩra?
Safety measures mĩrango ĩkuo, emergency doors. Kũringana na mwana wakwa ũrĩa aranjĩra emergency doors ciĩkuo cia kũigana, no arauga mũrango ũmwe warĩ mũhinge na nja na kuburi. Rĩu ithuĩ tũtingĩheana makĩria ya ũguo tondũ ciana nĩcio irauga, no gũkũ security ĩkoragwo ĩ njega biũ, kũrĩa marĩaga wega, arimũ nĩ ega, administration nĩ njega, gate security nĩ njega. Gũkũ mwana ũyũ na ndĩrĩa ndĩramũririe kana no ahũrwo transfer, aranjire gũkũ ndangiuma tondũ thukuru nĩ njega biũ, security nĩ njega, na gũtirĩ kwagĩa nginya mũgomo kana gũkagĩa na maũndũ mage, ona matirĩ mecirĩria atĩ no gũkorwo na thĩna, matirĩ makinya ona maiguaga ndeto cia mwaki na maandamano. Gũkũ gũtirĩ kwagĩa mũgomo na gũtirĩ kwagĩa maũndũ ta macio. Ciana ikoragwo na discipline, no harĩa hatagaga kamwe koru gagoka gũthũkia, tondũ ũyũ nĩ mũbango ũroneka ũrabangĩtwo, tũtiũĩ. Mungu tu ndiye anajua na mwenye alifanya ndiye anajua kwa nini, lakini Mungu ameokoa watoto wetu, na pole sana nĩ ũndũ wa arĩa morĩtwo nĩ ciana ciao, na arĩa ciana ciao ihĩte, na arĩa tondũ ona ũyũ wakwa rĩrĩa ararũgire, ararũga kuma ngoroba aragwa, nĩ aracugurĩkĩirwo na ihenya mũno, ngari ĩramuoire ĩramũcugurĩkĩra kũndũ guothe, aracugurĩkĩirwo nĩ thukuru, na kũrĩ maraunĩkangire, kũrĩ maratihangirio kũringana na ũrĩa maragũire. Na rĩu we rĩrĩa meranire marũge, kũrĩ maretigĩrire, maybe no korwo nĩ gũ suffocate marasuffocate nĩ ndogo, mararemwo nĩ kũhuhia, tondũ wakwa rĩrĩa arahũrirwo nĩ gĩtogo araigua nĩ aremwo nĩ kũhuhia, aigua thiũrũra, nĩguo areciririe kũrũgĩra ndirica. We ararũga kuma ngoroba ĩyo ya igũrũ, ararũga thĩ. Ĩĩ.